Sikia kama nimpige teke shetani. Naona uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Malaika wa Mungu wako mahali hapa na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, tayari kuwafungua watu na kuwabariki watu. Andiko la kwanza nimesoma pale Mithali 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha. Sasa hebu tusome andiko lingine hapa. Njoo hapo nisomee andiko. Uko wapi? Fungua Biblia. Tutasoma andiko hapa. Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Weka sasa mkono kifuani. Fumba macho hivyo hivyo. Nataka niombe baraka za Mungu juu ya maisha yako. Nataka nikuombee. Na leo nina watumishi hapa. Na mtumishi toka Winza. Toka Winza. Na huyu wa hapa. Tuanze na mwenyeji hapa. Alafu na mchungaji hapa naye atatuombea. Yaani tunaomba baraka. Haya.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, asante Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu ya uwezo wako. Asante Mungu kwa sababu ya mamlaka yako. Asante Mungu kwa sababu unaachilia. Asante Mungu kwa sababu ya ushindi. Baba, ninahitaji nikaachilie baraka juu ya watu hawa. Ninahitaji Mungu nikaachilie nguvu yako. Ninahitaji Mungu nikaachilie uwezo wako. Baba, ninahitaji uwezo wako juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji Mungu wa mbingu na nchi, fungua kila aina ya vifungo ambavyo Bwana wa majeshi vimesimama katikati yao Bwana.
Hii picha.
Maana Mungu wetu wa mbingu na nchi unasema katika Zaburi ya kwanza na mstari ule kwanza pili, unasema ya kwamba ukamkapasue.
Nimechukua na zile picha. Unaona picha kama hizi kule Mloa haipo hata moja. Mambo yenyewe bado. Haleluya! Shangilia kwa Bwana wa mabwana. Kuna watu wameshaanza kufunguliwa tayari. Kuna watu wameanza kupona tayari. Sasa wangapi wanasema mimi nimeamua kabisa kumpa Yesu maisha yangu? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sasa nyinyi wote ambao mmenyosha mikono, nyosha tena mikono yenu. Nyinyi wote nataka niwaone kesho asubuhi kuanzia hiyo saa 3 hapa. Nataka kuna neno la muhimu la kuongea na nyinyi kesho. Mmenielewa? Nabidi mfike ili muimarike kwa jina la Yesu. Baba, walinde hawa, wawezeshe hadi uzima wa milele, waepushe na laana na mikosi, waepushe na mapepo na matatizo mbalimbali katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Haya, nyinyi mnaweza kurudi sasa. Rudi tu kidogo. Alafu itafuata sasa maombi ya wagonjwa yatafuata. Turudi kwanza. Haya yalikuwa ni maombi ya wokovu. Sema maombi ya wokovu. Haleluya. Kama umeokoka nipungie mkono namna hii. Hey, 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 nyinyi ni watu wa ajabu kweli. Sasa ngoja watu wenye wivu utasikia watakavyoanza. Huyu Boazi wenu. Hey, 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 hey. Na watu wengine wanaheshimika ni watu wakubwa lakini wanaropoka ropoka. Ajabu uje hapa. Hii ndio fursa yako. Nikiita ugonjwa au tatizo fulani unatakiwa uje. Ukija baadaye, unajua na mimi nina masoka, sasa pale niliogopa. Wakigogo wanahitaji yale marungu. Marungu au masoka hayo hayo. Hayo hayo, wewe njoo tu. Maana wengine walienda kwa mganga, walikuwa wanataka utajiri lakini wakajikuta wamepewa mapepo. Hakuna mganga duniani anaweza akaondoa pepo. Hayupo. Hayupo, kwa sababu waganga ni maajenti wa shetani. Sasa mganga anachofanya, ukienda kwa mganga una jini moja, ili alitulize lililoko kwako. Mganga haruhusiwi kutoa, ila anaweza kulituliza.
Sasa atakapotuliza, anatuliza kama yeye ana jini kubwa kuliko alilo nalo yule mtu. Kwa hiyo atakapotuliza, ina maana kwamba amepandikiza jini kwa yule mtu, ameongeza tatizo. Haleluya. Sasa hivi nimesema wale wanaochanganyikiwa na wanapata mapepo na pengine wamelogwa, nataka kuyafagia haya mapepo yote yaondoke. Mapepo yote hayo, mirungu na hayo masoka yote lazima yaondoke, lazima yaondoke. Haya, nyosheni mikono, nyosha mikono juu. Haya, wachungaji, hebu zunguka hapa. Kuna wakati nitawaambia mwekee mikono hao. Zunguka hapa. Hapa tuna jeshi zuri. Unaona? Huyu mchungaji hapa ameomba tu, mchungaji wa hapa huyu. Msikilize vizuri. Hey, bwana, unaitwa nani wewe?
Naitwa Nestor.
Nestor. Wangapi wanamfahamu huyu? Mmeona alivyoomba imetokea nini? Kuna kitu kimetokea eh? Maana yake nini? Maana yake mkono wangu ninashika mkono wake. Ninaposhika mkono wake hivi ninaambukiza upako. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu ninaiambukiza kwake, maana yake kuna mambo hapa atayasawazisha. Haleluya. Haya, unataka mapepo haya yatoke? Sema shetani, sikutaki. Sikutaki, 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 sikutaki. Toka! Nyosha mkono hivyo. Sema, e Mungu, uniokoe. Nakataa kulogwa. Nakataa ushirikina huo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. E Mungu uniokoe. E Mungu nitetee. Katika jina la Yesu. Tayari Yesu ameshaanza kufanya kazi. Binti huyu anatembelewa na nguvu ya Mungu sasa hivi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu inatembea hapa sasa. Nguvu ya Mungu. Ewe shetani, pepo mchafu, tulia sasa, tulia na kuombea, tulia na kuombea, tulia hivyo hivyo, fumba macho. Nguvu ya Mungu inatembea hapa, nguvu ya Mungu inatembea hapa kuvunja kazi za shetani. Ewe pepo mchafu, jini, jini makata, jini mahaba, jini maimuna, jini wa kuzimu, jini wa bahari, jini wa nchi kavu, jini unayekaa kwenye miti mirefu, jini uliyeingia kwa huyu mtu kupitia mganga. Ewe jini, ewe shetani, aya, aya, anza, anza. Ninakuamuru sasa hivi uanze kuondoka. Nakuamuru sasa hivi, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ianze kutembea hapa. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Korabakata, karabakata, karabakoriabo. Shetani, haya, chemka. Piga kelele pale ulipo na uanze kutoka. Nakupa ruhusa. Shetani, jikusanye katika mwili wote na upige kelele na uanze kuondoka, na uanze kuondoka. Msogeze huyo hapa kwa jina la Yesu, msogeze huyo hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, shetani, mwache huyo. Moto, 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 nguvu ya Mungu iwe juu yako. Jinsi anaanguka hapo na mashetani yanaanguka kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu hapa mchafu. Mwinua huyu, mwinua huyu, mlete hapa kwa jina la Yesu. Haya, haya, moto umewaka hapa, moto umewaka, mapepo yote yanaanza kutoweka. Fire, fire, fire! Toka, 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 toka! Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga moto, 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 moto. Mapepo yanaanza kuondoka. Haya, wachungaji, weka mikono kwa watu, weka mikono, kila mmoja anafunguliwa, kila mmoja anafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pandisha huyu hapa, wengine wapandishe na Haya, haya, hebu msikilize huyu.
Nimeondoka. Nimerudi leo asubuhi.
Mliondoka mkaenda wapi?
Tukaenda kwa yule bibi.
Aha. Nani amekutuma?
Bibi yake huyu binti. Msaada
Umetumwa na binti.
Tunatoa siri jamani, tunatoa siri.
Aha.
Tunatoa siri.
Aha.
Bibi yule katutuma. Katutuma kwa huyu binti.
Okay.
Tumtese sana.
Mtuma ili iweje?
Mshike mkono tumlaze hapo.
Ili mfunge.
Tufunge uzazi.
Aha.
Asiendelee na masomo.
Sasa leo umepatikana hujapatikana?
Tumepatikana.
Leo umepatikana.
Tumepatikana, tumeondoka.
Mna nguvu au hamna nguvu?
Hatuna nguvu tena.
Hakuna nguvu.
Hatuna nguvu.
Piga kelele. Haya, mwinue binti. Mwinue, mapepo yamekiri hayana nguvu tena. Kwa jina la Yesu. Inuka. Binti, ninakubariki, nyosha mikono yako juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Unanipenda. Asante Yesu. Matatizo haya yamekwisha. Shetani ameshindwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Barikiwe binti. Usiogope. Usiogope. Uwepo kwenye semina kesho na utaona mambo makubwa sana. Haleluya. Wale wote walikuwa na matatizo ya mapepo, nyosha mikono juu. Sema asante Yesu. Napokea ushindi. Haya, tikisa kichwa namna hii. Angalia mwili wako hivi. Haya, nani anajisikia vizuri? Kati yenu nani anajisikia vizuri? Nione mkono. Ukijicheki unajisikia vizuri. Wengi, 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 wengi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, tunataka nisikilizeni. Tunataka ushuhuda huu mje nao kesho. Yaani kesho niangalieni hapo, niangalieni. Mimi nataka ushuhuda wa uhakika. Kwa hiyo ninawataka leo mkalale. Mtakavyolala leo mtalala tofauti na siku zingine. Alafu kesho ndio mtakuja kutueleza nini kimefanyika. Mara mtu asije akatueleza haraka haraka kumbe kesho tunataka kesho. Kwa hiyo kesho pia nyinyi kesho msikose semina, lakini kesho leo ninaamuru mtalala vizuri. Ulikuwa unatembelewa na majini hayatakuwepo, ulikuwa kichwa kinauma hakitakuwepo. Hamna hata kusema amen. Nitaombea magonjwa mengine sasa. Kabla sijaombea, kuna magonjwa mengine yote nitaombea. Kabla sijaombea, nataka sasa afya ya mfukoni. Sema afya ya mfukoni. Shika mfukoni kidogo. Nani anapenda ile afya ya mfukoni? Nyinyi mnapenda hii? Fanya hivi. Haya, rudini kwanza. Rudini. Kuna mapepo.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministries. Usisahau kusubscribe, like.